Kama hauna kampuni, hujafanya biashara bado, una hustle. Biashara ya kweli inaanza pale unapochukulia ndoto yako kwa umakini na userious mkubwa. Umakini na userious mkubwa ni kwamba unatamani kufikia malengo fulani ya kibiashara. Kwa mfano, udominate industry fulani, kwa mfano real estate, utalii, ama kuuza electronics, kufanya biashara yoyote, kutoa huduma fulani, saluni, unauza supermarket, kuanza kuwa na firm yako ya kutoa huduma tofauti tofauti, kutoa ushauri, kufanya vitu tofauti tofauti. Hivi vyote haviwezi kuwa serious wala kucome true kama hujavichukulia serious kwanza. Kwa maana gani? Umeanza kupata client, umeanza kupata wateja, umeanza kupata hela za mwanzo. Kitu unachotakiwa kufanya ni kusajili hii ndoto yako kuwa biashara, kuwa kampuni, ili uweze kuisimamisha na kufikia ndoto zako katika hali salama, katika hali sahihi. Usipokuwa na kampuni bado una hustle. Unaweza ukajiona tayari umefika, umeshaanza kutengeneza mazingira fulani. Kuwa na kampuni, acha kuhustle, ili uweze kuhakikisha ndoto yako inasimama, ukiwepo, ukiwa haupo, watoto wako, generation after generation, ndoto yako isimame, watu waje waione, iache alama, lakini vile vile ikurahisishie kufanya kazi na watu. Hapo ndipo utaweza kuwa unafanya biashara, lakini otherwise ukiwa unafanya biashara yako bila kuwa na kampuni bado una hustle. Comment neno kampuni sasa hivi, nitakufikia DM kwako na kukusaidia namna gani ya kusajili kampuni yako, ama nipigie namba inayoonekana hapa kwenye screen yako, nitakusaidia kusajili kampuni yako kwa uharaka bila tashwishi yoyote.